Nashukuru Mungu kwanza kwa kupata nafasi hii adimu na muhimu, kwani kuna mabondia wengi walitamani wapate nafasi hii na wamekosa. Hivyo nawashukuru wote walioweza kuandaa mashindano ya namna hii, hata kututoa sisi ambaye tunaonekanaga tupo mitaani tu na tufanye jambo la maana. Nawaombea Mungu azidi kuongeza nguvu kwenye masuala kama haya, kwani kuna mabondia wengine walikuwa wezi na wanaacha wizi wanakuja kupigana, na wengine walikuwa wanafanya kazi zingine lakini wanaacha kazi zao wanakuja kupigana. Kwa mimi nawashukuru na nawapa hongera, kwani jambo walilofanya linatetea Watanzania wengi wazalendo ambao wapo katika mchezo kama mimi. Nahitaji nikue. Sasa nitafanikiwaje kupata mechi ikiwa mimi mdogo na sipati mechi? Kwa watu wakubwa kama hawa, Meja Semunyu, Big Time mwenyewe, Azam na wengine wote ambao wanatusimamia, tunabahatika kupata nafasi ya kuonyesha vipaji vyetu kama hivi.
Pengine sasa ukipata nafasi nyingine, kipi kipya tutarajia na kuja kuonesha Tanzania?
Bwana, cha kuambia bwana, hichi kipya kitakuwa. Mwanzoni wakati nahojiwa niliambiwa mimi ni mjumbe wa vita, na mjumbe wa vita siku zote hauawi. Napita popote naingia popote. Kwa sababu ya hilo nilitumwa nifikishe ujumbe na makocha wangu wawili. Ujumbe ulikuwa unasema choma kichaka 2023 inaendelea. Hivyo huyu Sunya alikuwa ndani ya kichaka na kama kenge leo kaona moto kakimbia. Hivyo wengine wote walikuwa ndani ya kichaka hiki, kazi wanayo.
Bwana, tuseme neno lolote mwanangu.
Si hatuongei sana. Kama hivi kazi yetu inaendelea na bado choma kichaka inaendelea. Kazi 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 juu ya kazi. Sisi hatupoi na wala tuboi na watu jua Boka Gym si akina nani.
Sunya anaonekana kama bado hajakubali na hii.
Na kama hajakubali kwa mdogo wangu alitangaza vita na mimi kwa mapromota kibao, na mimi niko tayari ile ashuke kilo 51. Niko fiti muda wote saa yoyote, mapromota wanaoona na waone, mimi niko fiti. Hawezi akaudiana na mdogo wangu, kashampiga. Nataka mimi nimpige knockout.
Kocha, neno lako lipi? Kocha, neno lako lipi sasa?
Kwanza mambo vipi kiongozi?
Fresh.
Wazi. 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 Nakumbuka umekuja kutuoja siku. Si ndio wakali wa kitaa? Si wakali wa kitaa. Mabondia tumeingiza wawili na
Siri hasa ni nini ya kuibuka na ushindi siku ya
mazoezi tu, si hatuna kitu kingine. Mkubwa ni training.
Nasikia hapa choma kichaka sijui.
Choma kichaka inaendelea, ni sisi tumetumwa tuchome kichaka. Kwa hiyo si lazima tuko kwenye hali ya kutengeneza usafishaji. Anayetokea mbele si tunasafisha. Kwa hiyo sisi tumekuja kuchoma kichaka. Nadhani umeshakuja mara mbili pale tulienda huko Kenya, tumeenda Morogoro hii ya tatu. Na juzi tuliahidi kuwa tunashinda. Tumeshinda maboksa wetu wote wawili.
Zungumza na mashabiki zenu ambao wanatazama sasa.
Ndio da, mimi nasemaje? Boka Gym, kambi moto, afu sisi wazee wa dabali.
Au sio?
Yani ukipita mmoja huku kazi unayo.
Bwana, shukrani sana bwana.